Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Takribani watoto 312 walio chini ya miaka 5 wanakufa kila siku nchini Tanzania kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kukosa matibabu kwa wakati, vituo vya afya kuwa mbali, kukosa wauguzi wenye sifa stahiki na kutopelekwa hospitali kwa wakati. Hayo yamebainishwa na afisa uhusiano wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Usia Nkhoma Ledama, wakati wa semina walioitoa kwa wabunge jijini Dodoma kuhusu hali na ustawi wa watoto hapa nchini.
Naitwa Usia Nkhoma Ledama, ni afisa mawasiliano wa UNICEF. Leo tumekuwa na semina na waheshimiwa wabunge kutoka kwenye kamati nne za bunge: kamati ya maendeleo ya huduma na maendeleo ya jamii, kamati ya bajeti, kamati ya serikali za mitaa na kamati ya ukimwi. Na nia au malengo ya semina hii ni kuwaeleza wabunge juu ya hali au mahitaji na ustawi wa watoto hapa Tanzania. Kama unavyojua sisi UNICEF, shughuli yetu kubwa ni kupambania ustawi wa watoto. Na Tanzania, nusu ya watu wa Tanzania ni watoto, na tukisema watoto ni watu wenye umri wa chini ya miaka 18. Kwa hivyo hii ni sehemu kubwa sana ya watu katika nchi hii, na ni muhimu sana mahitaji yao, shida zao na changamoto zao zikaeleweka vizuri kwa waheshimiwa wabunge ili waweze kuzisimamia, kuzipigania na kuzipatia ufumbuzi kwa nafasi yao kama wabunge. Kwa miongoni mwa maeneo muhimu ambayo tumewapitisha wabunge leo katika semina yetu ni kuwaeleza mafanikio na changamoto zilizopo katika sekta ya afya, katika masuala ya vifo vya watoto wa chini ya umri wa miaka 5, vifo vya kina mama wajawazito, lakini pia masuala ya lishe na changamoto ya masuala ya udumavu ambayo bado ni tatizo kubwa katika jamii yetu, na pia kuangalia namna gani sasa budget, uchambuzi wa budget zilizopita katika sekta hizi muhimu za afya, elimu, maji, jinsi ulivyo allocation, kwa maana jinsi budget inayotengwa na serikali kwa ajili ya sekta hizi na matumizi na utekelezaji wa bajeti yenyewe ile inayokuwa imepitishwa katika maeneo haya jinsi ulivyo, ili wabunge waweze kuona namna gani wanaweza wakaongeza, wakaisukuma serikali kufanya utekelezaji mkubwa zaidi katika sekta hizo, lakini pia kuongeza kiwango cha bajeti ili kiweze kujibu changamoto zilizoko katika sekta hiyo ambazo zitakuwa na matokeo ya moja kwa moja kwa ustawi wa watoto wa Tanzania. Kwa hiyo hayo hasa ndo madhumuni ya semina yetu ya leo, na tutaendelea ni sehemu ya mkakati wetu wa ushirikiano na wabunge, kwa sababu tunatambua nafasi ya wabunge ni muhimu sana katika kusukuma ajenda hizi, na wakielewa vizuri masuala haya basi watakuwa mabalozi wazuri wa kuwasemea watoto wa Tanzania ili na wenyewe wakikua waweze kuwa na ustawi na kuja kuwa taifa na watoto wenye tija kwa taifa lao.
Okay, tumeona umezungumzia 312.
Idadi ya watoto
Yeah, hebu tueleze kuhusiana na hiyo nani.
Sasa kwa mfano hapa Tanzania, idadi ya watoto wachanga wanaokufa ya chini ya umri wa miaka 5, takriban watoto 312 wanakufa kila siku nchini Tanzania kwa sababu ambazo zinazoeleka. Hao ni watoto chini ya umri wa miaka 5. Kuna ambao wanaokufa, sehemu kubwa kati yao wanakufa ndani ya mwezi mmoja tangu kuzaliwa au ndani ya mwaka mmoja baada ya kuzaliwa. Kwa lakini ni masuala ambayo yanahitaji tu waheshimiwa wabunge kuelewa, kuona namna gani tuongeze msukumo katika kutoa elimu ya afya wakina mama wakiwa wajawazito, ni namna gani watunze mimba zao, lakini namna gani ya kuhakikisha kwamba hospitali zetu mama wanakwenda kujifungulia hospitali, wanahudhuria kliniki kama inavyotakikana na kupata madawa yanayostahili katika kipindi chao cha ujauzito, lakini pia wanapojifungua wajifungue katika vituo ambavyo vinaweza vikatoa msaada wa kusaidia kuokoa maisha yao na maisha ya watoto wao.
Sisi leo tulikuwa na kikao hiki muhimu sana cha kamati nne, kwa maana ya kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, kamati ya budget, kamati ya utawala na serikali za mitaa, pamoja na kamati inayodili na masuala ya ukimwi. Tumepata semina moja nzuri sana kutoka katika timu ya watu wa UNICEF. Wametueleza hali halisi ya watoto Tanzania. Tumeweza kugundua kwamba watoto wako katika wingi wa watu, yani population ya watu zaidi ya milioni 50, watoto wako zaidi ya milioni 28. Kwa hiyo sehemu kubwa ya Watanzania ni watoto walio chini ya umri wa miaka 18. Kwa sisi kwetu hii ilikuwa ni message kubwa, lakini vile vile kikubwa zaidi tumeweza kuambiwa kwamba hali ya lishe ya watoto wa Tanzania ni duni. Tumeona kwamba kuna watoto zaidi ya milioni 3 wana udumavu. Na vile vile tumeweza kuelezwa na kuweza kuonyeshwa ni namna gani nchi zingine zinaweza zikapambana na hali ya udumavu. Na tumeonyeshwa juhudi ambazo Tanzania, sisi kama Tanzania, kwa sababu sisi tunafanya juhudi zetu, lakini watu wengine wanaweza kuwa wanatuona kwa jicho jingine. Kwa sisi kama wabunge leo tumeweza kupata elimu nzuri ya kuweza kutuelewesha ni namna gani hali ya udumavu ilivyo, Na ni namna gani tufanye ili kuondokana na udumavu huo. Na hili kwa kweli lilikuwa ni somo zuri na kubwa, kwa sababu tumepata taarifa mbalimbali zinazoonyesha ni jinsi gani katika sekta ya ambazo zinahusu maisha ya watoto, ikiwepo sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji pamoja na mambo ya lishe. Na haya ni mambo makubwa katika afya ya mtoto. Kwa sisi tumeweza kupata elimu ambayo imeenda kwenda kutusaidia, itatusaidia sisi wabunge tunapokwenda bungeni kuweza kuona ni namna gani ya kuishauri serikali kutenga fedha ya kupambana na udumavu pamoja na kumuelimisha mtoto mdogo. Na leo katika message ambazo wametupa ni message kubwa, ni kwamba wanatueleza sisi kama wabunge tuhakikishe kwamba tunapambana na udumavu katika kuhakikisha kwamba tunatoa fedha za kutosha katika umri mdogo wa mtoto aweze kupata lishe bora, aweze kupata elimu, na vile vile tuweze kutenga fedha ambazo zitakwenda kusaidia kuwapelekea maji wananchi, na hii itakwenda kusaidia kuepusha magonjwa mbalimbali, lakini kumfanya watoto waweze kukua katika mazingira mazuri. Na tumeelezwa kwamba unapotenga fedha kwa elimu ya watoto na afya ya mtoto katika umri mdogo, matokeo yake ni chanya, ni makubwa na ni mazuri. Wanasema ukiinvest katika early child development, return on investment ni kubwa. Kwa hiyo hili lote limeweza kutufungua wabunge na kuweza kutambua kwamba kuna umuhimu mkubwa tunapokwenda sasa katika budget, tuhakikishe kwamba bajeti yetu inakwenda kumsaidia mtoto mdogo aweze kupata malezi bora, lishe bora na makuzi mazuri na elimu nzuri, kwa sababu hii inakuwa ni faida kwa nchi yetu kwa baadaye.